Naitwa Anna Nyamuhanga, ni mgombea viti maalum kutoka kata ya Mwakitolyo. Nilichukua fomu na leo nimerudisha, nasubiria taratibu za kichama ziendelee.
Kwa majina naitwa Yustad Atanas Ngatale, nimekuja kutia nia kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo letu la hapa Shinyanga mjini. Nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Aza Hilal Hamadi. Nimekuja kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ndani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, kugombea ubunge wa jimbo jipya la Itwangi. Kwa hiyo taratibu zinazofuata, taratibu za vikao vya uteuzi ndani ya chama. Asanteni sana.
Majina anaitwa Fahad Gulam Hafiz Mukadam. Kwa wengi wanaonifahamu ni mtoto wa mwisho wa mstahiki meya mstaafu wa manispaa Shinyanga, Mzee Gulam Hafiz Mukadam. Kwa hivyo wengi wananifahamu hapa, nimecheza cheza nao mpira mjini, nimekuwa hapa. Mimi ni mtoto wa Shinyanga, yaani ile tafsiri ya mtoto wa Shinyanga, mimi ni mtoto wa Shinyanga, na nimechukua fomu leo hii kutia nia ya kugombea ubunge kwa jimbo la Shinyanga mjini kama ilivyo taratibu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba kila mmoja anayejiona ana sifa, ana uwezo wa kugombea nafasi katika Chama cha Mapinduzi, basi fursa iko wazi kwa kila mmoja, na mimi nimetumia haki yangu hiyo ya kikatiba kuweza kutangaza nia yangu ya kuwasaidia na kufanya kazi kwa pamoja na wenzangu wana Shinyanga katika kuleta maendeleo katika jimbo hili la Shinyanga.
Asante sana. Leo nimekuja kwa mara ya pili kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa ni uchukuaji wa fomu. Kwa hiyo nilichukua fomu then nimeijaza. Leo ni siku ya urejeshaji wa fomu. Kwa hiyo tumekamilisha hatua ya awali ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri kimsingi, mimi binafsi na wala sijasikia kwa mtu mwingine kama kumekuwa kuna changamoto yoyote katika hatua hii ya awali ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Naona mazingira ni rafiki. Kwa hiyo binafsi mimi niwapongeze tu ofisi ya chama, katibu wa wilaya, secretariat na watumishi wengine, wametengeneza mazingira rafiki kwa watiania ama wagombea. Ukifika ni zoezi ambalo halichukui hata dakika 5. Ukifika wakati unachukua fomu, unatoa control number, unalipia, unakabidhiwa fomu, basi unaendelea na zoezi lako la ujazaji na uwasilishaji. Kwa hiyo binafsi katika hatua hii sina malalamiko yoyote na nipongeze uongozi wa wilaya kwa ujumla kwa hatua hii. Asante.
La kwanza, leo namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunisaidia kuweza kufika siku ya leo, ikiwa ni hitimisho la miaka 5 ya utumishi katika nafasi ya ubunge. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, katika ngazi zote za uongozi, kwa kuniamini na kunipa ridhaa ya kusimamia au kuwa kiongozi kupitia chama hiki pendwa. Na tatu, nawashukuru sana viongozi wangu wa chama ngazi ya mkoa na wilaya, lakini zaidi wana CCM wote pamoja na wananchi wa jimbo la Shinyanga mjini kwa kuniamini, kwa kunishauri, kwa kuniongoza, lakini pia kwa kuniambia pasina kificho nini tulipaswa kukifanya kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Shinyanga mjini. Nina ushahidi na nina uhakika na ninajivunia heshima kubwa ambayo wananchi wa jimbo la Shinyanga walinipatia, kwa sababu kwa pamoja, kiacha uongozi wa serikali, uongozi wa chama, lakini pia wananchi kwa ujumla wa jimbo la Shinyanga, taasisi za dini, viongozi mbalimbali wa makundi mbalimbali ya bodaboda, machinga, mamantilie, lakini pia viongozi wa taasisi na mashirikisho mbalimbali yaliyo chini ya mkoa wa Shinyanga na hasa katika jimbo langu la Shinyanga mjini. Uaminifu wao umekuwa ni chachu kubwa ya mimi kunifanya nifanikiwe kwa kiwango kikubwa sana. Hakika nawaambia, katika kipindi cha miaka 5 tumefanikiwa kufanya mambo makubwa, mazito na mengi na kuibadilisha sura ya Shinyanga kuwa jinsi mnavyoiona hii leo. Kwa kuwa leo ni shukurani zangu, kama nilivyokuja tarehe 17 ya mwezi wa 5 kutoa shukurani kwa wanachama wote wa CCM na viongozi wa CCM. Na niliwaambia nawapa shukurani pamoja na kutoa zawadi. Tarehe hiyo hiyo ambapo tuliweza kutoa zawadi na kuwashukuru. Lakini mkumbuke kushukuru ni kuomba tena.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, wanachama wa CCM, viongozi wote, lakini pia wananchi, kwa sababu leo tumerudisha tena fomu kuomba ridhaa ya kugombea kwa nafasi nyingine. Mimi kijana wenu bado nina nguvu. Kwa jinsi ambavyo michakato itaendelea, basi mambo mengine yataendelea, lakini zaidi leo ni neno langu la shukurani kuhitimisha utumishi wangu wa miaka 5 kama mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini. Nazidi kutoa shukurani sana. Narudia tena kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu, makamu mwenyekiti Chama cha Mapinduzi, viongozi wote ngazi ya mamlaka kwa maana ya kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM taifa, vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi ambavyo vilinipitisha mimi kuwa mbunge katika kipindi cha miaka 5. Natoa neno tena la shukurani. Lakini nazidi kuombea dua ya Mwenyezi Mungu wananchi wa Shinyanga, lakini pia wanachama wote wa CCM kwamba nawashukuru. Wamenipa msaada mkubwa sana na ushauri mkubwa kufanikisha yale ambayo tumeyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Na nizidi kuomba ridhaa. Niko tayari kuendelea kuwatumikia, niko tayari kuendelea kutumikia chama changu, serikali yangu, lakini pia wananchi wa jimbo la Shinyanga mjini. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Nanyi pia mmekuwa sehemu ya chachu na changamoto kubwa ya kusaidia kutukumbusha pale ambapo hatukufanyi ili tuende tukafanya vizuri zaidi. Mmeonyesha maeneo mbalimbali ambayo yamehitaji kuongeza nguvu, na ndiyo maana ilani sasa ya Chama cha Mapinduzi ya mgombea Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Nchimbi imekumbuka yote yale ambayo ni changamoto. Sasa kazi iko kwetu sisi.